Manda huyo.
Bwana ubwaya bwela.
Ubaya ubwela.
Wana Simba ameshuka Mwembe Yanga.
Yaani mwana Simba tuko Mwembe Yanga kwa ajili ya kuendelea kuaga mwili wa marehemu ambaye amefariki jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwanza pongezi kubwa kwa Palei Ibenge kwa kuhakikisha marehemu wetu anakuja kufia nyumbani. Ina maana angefia Mauritania, tungepata tabu ya kumsafirisha kumleta huku.
Wewe una uzalendo bwana?
Mimi sio mzalendo, siku zote unaambiwa uzalendo, ukitokea Mbagala uzalendo unaishia pale Duse. Umenisikia? Ukitokea huku uzalendo unaishia hapo Mwembe Yanga. Ukitokea maeneo ya nanu ya huku Gapi, uzalendo unaishia maeneo ya Keko. Kila sehemu ukitokea kuna mahala pake pa kuishia uzalendo. Ukifika Benjamin Mkapa uzalendo umekwisha. Na ndio maana jana ulipokusha uzalendo Benjamin Mkapa, mtu katoa sare karudi nyumbani. Gusa achia, turudi Buza nyumbani kwake Side Lama Vichi, mtoto wa Buza.
Gusa achia?
Turudi Buza kwa mtoto kwa Side Lama Vichi ambaye ni nyumbani kwake Buza.
Ah, Side wa Buza?
Side nyumbani kwake Buza. Yaani yule alikuwa anaitwa Saidi Lama. Baada ya kufika Avic Town wakamuongeza jina, wakamuita neno Vichi. Ndio maana wakasikia Saidi Lama Vichi. Na tuliwaambia huyu kocha hawezi kuwasaidia. Kocha wa kwanza kwanza katika ardhi ya Tanzania na nini kuwapeleka robo finali alikuwa Gamondi. Kwa mmemfukuza, lazima laana yake itawatafuna, na hii ambacho kimetokea jana ni laana ya Master Gamondi. Imewatafuna na itaendelea kuwatafuna, na msimu huu watasema kwamba maji ni mazuri au ni maji mabaya. Watatofautisha, watabidi watofautisha kati ya juisi na maji kitu bora, na wataendelea kulia kama wanavyolia vyura wenzao pale Jangwani.
Nikushukuru sana.
Asante sana.